Kwa mimi na mimi tu unaona nafanya mazoezi Kiswahili. It's a lovely afternoon here in Mafinga, Tanzania, and actually I've been in Tanzania for just over 1 month now. So today I'm going to head to the market just to show you guys and so we can find out how my Swahili is after 1 month of being here. Asante. Na karoti kwa 1000 unayo karoti kama karoti 6. Yeah.
Nao.
Yeah, mimi naitwa Baridi Kali na wewe ni
Mhm. USHINDI. Ndiyo.
Nafurahi sana kukutana nawe.
Mhm.
Uko mzima?
Niko mzima na wewe sijui.
Mimi salama kabisa.
Ah, namshukuru Mungu. Za kwako?
Nzuri tu, niko salama huku Jumapili napumzika kidogo, ni wikiendi.
Mhm. Ni nzuri. Kwa nini jina lako ni Baridi Kali? Nilishangaa sana.
Kwa nini Baridi Kali? Kwa sababu niko na rafiki moja pale TZ na anaitwa Roho Safi, na niliona ni jina safi sana, na halafu niliona hata mimi nataka kuchagua jina ya Kiswahili, na kwa sababu mimi natoka nchi ya baridi, niliona nataka kuchagua baridi na kali, naona sauti yake ni nzuri.
Mhm. Eh. Mm.
Kwa hiyo Baridi Kali pamoja.
Ni kweli. Baridi kali. Nasikia kama mtu mkali sana.
Asante, asante.
Lakini wewe mtu mzuri.
Hata wewe.
Asante. Sawa, kwa hiyo wewe ni umetokea Estonia, ndio? Jina ya kweli ni Thomas.
Ni Thomas, yeah.
Mm.
Kwa ukweli mimi ni mchanganyiko, natoka Estonia na Uingereza.
Mhm. Ah, sawa, nishangaa. Kwa hiyo wewe ni kama nusu nusu ya nchi mbili.
Yeah, mimi nusu nusu. Lakini jina langu Thomas inaandika na Toomas, ni spelling ya Estonia.
Mhm. Eh.
Kwenye Kiingereza
Aha.
hatuandiki kama hivi.
Ah, ni kweli, nishangaa. Sawa. Kwa hiyo tutambulishe kuhusu wewe kwa Pufi.
Kwa hiyo mimi naitwa Baridi Kali, niko na miaka 21 na sasa hivi niko kwenye chuo na nasoma Kichina.
Mhm. Mm.
Na chuo, Kichina na chuo changu kipo Edinburgh ya Uingereza, ya Scotland.
Kichina. Wow. Mhm. Mm. Oh, sawa. Masomo. Unasoma. Wewe ni mwanafunzi sasa?
Ya, mimi ni mwanafunzi, masomo yanaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa nimejifunza Kichina kwa miaka 2 na nitasoma kwa miaka 2 tena.
Mhm. Mimi. Mm.
Mwaka huu natumaini nitaenda Taiwan kwa ajili ya kujifunza Kichina.
Ah. Kwa hiyo ya pili nataka kuuliza tujulishe kuhusu nchi yako Estonia.
Yeah, napenda kujulisha watu kuhusu Estonia kwa sababu watu wengi hawajui kabisa kuhusu nchi kwa sababu ni ndogo sana.
Eh.
Kwa hiyo Estonia ni nchi ndogo pale Ulaya Kaskazini, karibu na Urusi, karibu na Finland, na lugha yetu kinaitwa Kiestonia na kinafanana na Kifinland kidogo, haifanani na Kirusi.
Mm. Mm. Oh, ni kweli. Oh, nishangaa. Mm.
Na tuko na idadi ya watu kama 1,300,000, na Tanzania ni kama milioni 60.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ni ndogo sana kuliko Tanzania. Tuko watu wachache.
Ni kweli. Nafurahi kwa sababu na nina rafiki ya Estonia kwa sababu mimi sijana rafiki kutoka Estonia. Nafurahi sana.
Hujawahi, ni nzuri.
Eh,
Kabla hujawahi kukutana na mtu ambaye anatoka Estonia kabisa.
ndiyo, sijawahi kabisa.
Wow.
Nafurahi sana.
Ya, tuko wachache. Kwa hiyo iko kama hivi.
Mm. Ni nzuri lakini. Sawa. Kwa hiyo Kwa nini ulianza kujifunza Kiswahili? Nilipoangalia video yako nilishangaa sana kwa sababu unaweza kuongea vizuri. Kwa nini ulianza?
Mimi tunasema mimi napenda sana kujifunza lugha. Na nilipokuwa ndogo niliongea Kiestonia na Kiingereza.
Wow.
Alafu nilipokuwa shule nilisoma lugha nyingine ya Ulaya.
Wow.
Alafu kwenye chuo nilianza kusoma Kichina. Lakini mimi napenda kusoma lugha nyingine kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa naongea lugha ya Ulaya, ya Asia. Kwa hiyo nilichagua nataka kujifunza lugha ya Afrika pia. Na kwenye chuo changu unaweza kufanya kama optional course, kama unasema kwa semester unasoma kama semester moja ya Kiswahili.
Wow.
Kwa hiyo mimi nilifanya hivi miaka iliyopita.
Wow. Ni nzuri sana. Wewe mjanja, unaweza kuongea lugha ngapi?
Ni swali ngumu, lakini nafikiri ni kama 9.
9? Jamani, wewe mjanja sana. Siwezi kuiamini.
Lakini lugha nyingi zinatoka Ulaya, kwa hiyo zinafanana kidogo.
Ah, zinafanana.
Mimi naona ni ngumu zaidi kama unajifunza lugha kutoka sehemu nyingi kama Asia, Afrika, yeah.
Ni nzuri.
Asante.
Wewe, wow. Kwa hiyo imechukua muda gani ya kujifunza Kiswahili?
Kwa hiyo nikasoma Kiswahili kwenye chuo, nilijifunza kwenye darasa kwa kama miezi 3, miezi 4. Alafu mwaka huu nimeenda Tanzania na nimefika mwezi wa kwanza na nilikaa mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo nimekaa Tanzania mwaka huu kama miezi 5. Alafu nimeenda Kenya pia na nimekaa kama mwezi moja.
Wow.
Kwa hiyo jumla tunaweza kusema miezi 9 kama hivi.
Miezi 9. Wow, ni nzuri sana. Kwa hiyo ulienda kama Tanzania na Kenya, hata Ethiopia, ndio?
Yeah, lakini Tanzania, yeah, Ethiopia pia, lakini Ethiopia hawaongei Kiswahili.
Ndio, ni kweli. Ulienda wapi katika Tanzania?
Katika Tanzania nimeenda sehemu nyingi, kwa mfano Dar es Salaam, Zanzibar, Morogoro, Iringa, Mbeya.
Wow.
Lakini muda umeisha. Nilitaka kwenda Arusha na Mwanza pia, lakini hitaji kufanya kazi, kwa hiyo nimeenda Kenya.
Sawa. Unataka kurudi Tanzania tena?
Nataka sana kurudi Tanzania. Hata nikaondoka Tanzania nilitaka kurudi kwa sababu watu ni wazuri sana, hali ya hewa ni nzuri, chakula kizuri, maisha pole pole, napenda wote.
Ndio. Ni kweli. Pole pole. Pole pole nzuri. Naweza kuona bangili yako ya nchi ya Tanzania. Naipenda sana.
Yeah, niko na vitu vingi sasa hivi.
Nionyeshe.
Kwa hiyo hii rafiki yangu Masai amenipa, hata hii kocha rafiki yangu Masai amenipa, mama yake amenitengenezwa ni kubwa.
Kwa ajili ya wewe?
Kwa ajili ya mimi namshukuru sana.
Wow, ni nzuri.
Alafu huku tuko na bendera. Hii ni Tanzania, hii ni Ethiopia na hii sijui ni pattern tu hiyo bendera.
Ni kweli. Ndio. Ni nzuri sana ye. Zinapendeza sana.
Asante, asante. Wewe unatumia bangeli ama kocha ya Tanzania?
Sawa.
Ya, kama wewe unavaa vitu kama hivi ama
Nilipokuwa Tanzania nilivaa kila siku hata lakini siku hizi ni joto sana Koreani. Kwa hiyo siwezi kufanya kama nyingi, kwa hiyo na
Sawa sawa, nimeelewa.
Sawa, lakini zinapendeza sana.
Asante na kushukuru.
Sawa. Kwa hiyo una episodes kama experiences ambazo unakumbuka katika Tanzania?
Nafikiri episode nakumbuka zaidi Nikaenda Mbeya, nilienda kijijini, porini kabisa, kwenye kijiji cha Wamasai na rafiki yangu, na pia kuchunga ng'ombe, na nililala kwenye kitanda kigumu sana, ngozi ya ng'ombe.
Wow, nishangaa.
Na nilipenda sana kuwa kwenye nature, kwenye forest. Ilikuwa experience nzuri.
Ndiyo, nimeshangaa sana. Umeme hamna, si ndio?
Yeah, wako na umeme kwa sababu wanatumia umeme ya solar panels.
Ah, sawa.
Wanaweka pale juu.
Nimeelewa. Ni nzuri.
Lakini sio umeme nyingi, lakini inatosha kwa kuchaji simu na kwa ajili ya lights unaweza kutumia.
Ah, ni nzuri. Sawa, ni episode ni nzuri sana kijijini.
Yeah, na nimekaa pale kwa kama wiki 2.
Wiki 2 ni muda nyingi jamani.
Ni muda nyingi. Nilijaribu kujifunza Kimasai, lakini ni lugha kigumu sana, kigumu.
Ah, kigumu? Sijawahi.
Hujawahi kujifunza?
Wewe ni amazing sana. Kwa hiyo
Lakini nishasahau vitu vingi ya Kimasai.
Hata mimi pia. Ulisikiaje ulifika Tanzania mara ya kwanza? Nafikiri kama culture ni different, si ndio? Tofauti. So, utamaduni ni tofauti.
Utamaduni ni tofauti sana. Na nikafika nilishangaa kwa sababu watu wote wanakula na mikono. Mimi sijawahi kula na mikono kwanza kabla.
Ni kweli. Ni kweli.
Alafu hicho chakula ugali, nimeshangaa sijawahi kula vitu kama hivi. Lakini nikakaa Tanzania, nimeanza kupenda ugali.
Ni kweli.
Napenda sana kula ugali na maharage.
Mimi pia.
Ni vizuri. Na mboga mboga.
Wewe mbongo sana. Ndio.
Sio, hapana. Asante lakini.
Imechukua muda ni kama nimezoea ugali, imechukua muda sana kama miezi 5 kama hivi.
Na kuzoea.
Kwanza sikuweza kula ugali, lakini nimezoea.
Yeah, unazoea kidogo kidogo.
Ndio.
Na inashiba sana. Ukila ugali huwezi kula nyingi.
Ndio.
Unajisikia kwenye tumbo kama inakupa nguvu sana.
Nishangaa. Ndio. Gani zilikushangaza ulipokuwa Tanzania?
Nikafika Tanzania nilishangaa kwa sababu watu wote wananiangalia sana.
Kama mzungu wewe, si ndio?
Yeah, watu wengi wananiita mzungu na hata nilienda kwenye Dar es Salaam, unajua hiyo? Yeah, watu wengi wameniangalia, kwa hiyo nilishangaa kidogo.
Ndio.
Lakini nikakaa muda mrefu zaidi, nilizoea, ni kawaida tu.
Mimi pia. Watu wengi waliniita kama Mchina. Mchina njoo, njoo mara moja Mchina. Kwa hiyo mara ya kwanza nilisikia vibaya sana, lakini nimezoea tu. Kwa hiyo niliongea kama mimi si Mchina, mimi Mkorea kama hivi.
Unajua, hata mara moja nilipokuwa Buza kwenye Dar es Salaam ni sehemu moja, na watoto wameniangalia na walisema, "Hey, Mchina."
Kweli?
Walifikiri mimi ni Mchina.
Jamani, siwezi kuiamini wewe ni kama unaonekana kama mzungu tu.
Yeah, najua, lakini sijui, inawezekana watoto hawajamwona mzungu lakini wameona Wachina wengi, kwa hiyo wameniita Mchina.
Ah,
Hata mimi sielewi sana kwa sababu mimi sionekani kama Mchina, mimi naonekana kama mzungu kabisa.
eh, ndio, ndio. Ni hakika. Tujulishe mpango yako au kama baadaye maisha yako una mpango gani?
Kama nikasema, mimi napenda sana kujifunza lugha, kwa hiyo kazi Nataka kufanya itakuwa kuhusu lugha. Mfano, ningependa kufanya kazi ya serikali ama kazi ya ubalozi ama embassy kwenye Tanzania ama kwenye Kenya, kwenye China. Napenda kuishi nchi nyingi kwa sababu napenda sana kujifunza lugha na culture nyingi. Kwa hiyo hii ni mpango yangu.
Ni nzuri sana. Siku moja uje Korea tu, Korea pia.
Asante. Nataka kuja na napenda sana chakula cha Korea kama kimchi jjigae, unafahamu?
Ah, kweli umewahi kula? Ah, nzuri. Jamani.
Eh, nimewahi kula.
Ulikula wapi?
Napenda hata nilikula Kenya. Ilikuwa mgahawa moja ya Wakorea na pia nilikuwa nilipokuwa Mongolia wako Wakorea wengi na wamefungua mgahawa ya chakula cha Wakorea.
Oh, wow.
Kwa hiyo nimekula mara nyingi. Ni chakula kizuri sana
Wow, kumbe nimeshangaa.
na naona kimchi.
Ukikuja naweza kukununulia chakula kizuri.
Ah, ah,
Siwezi kupika lakini naweza kukununulia.
kweli.
Mimi si mimi si mpishi mzuri.
Mbona huwezi kupika? Wewe sio mpishi mzuri? Ah, mimi napenda sana kupika.
Ndio.
Hata nilijifunza kupika pilau ya Tanzania.
Wow. Wewe mpishi mzuri.
Najaribu, najitahidi.
Ni nzuri. Sawa. Natamani tuongee tena baadaye. Nimefurahi kukujua na kuongea na wewe. Kwa hiyo tuonane tena, tuongee tena.
Tutaongea tena na tutaonana, inawezekana Korea ya Kusini ama kwenye Tanzania, sijui sasa hivi.
Ni nzuri. Au Estonia.
Ama Estonia, yeah, karibu sana Estonia.
Itakuwa nzuri. Sawa sawa, nitafurahi sana.
Okay, asante basi, nimefurahi sana kuongea nawe pia.
Mimi pia nakushukuru sana.